Uweponi mwako nimekaa, na nitapokea ushindi na mamlaka yako daima, katika jina la Yesu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wanaokuja, walioko mahali hapa, nafsi zao na roho zao ziko mahali pao, ziko kwako wewe Mungu. Naomba hata wote aliyechelewa, nafsi zao ziachiliwe, fahamu zao ziachiliwe kwa jina la Yesu. Nawasha taa kwa kila mmoja, nawasha taa kwa kila mmoja, nafsi zao na roho zao. Naomba nuru yako Mungu iwe pamoja nao, na mimi nakomboa nafsi zao, na mimi nakomboa fahamu zao, nakataa mashambulizi kwenye nia zao. Ee Bwana, wape ushindi, wape neema yako zaidi, ili waishi maisha ya ushindi sasa na hata milele. Namwashia moja moja taa, namwashia moja moja taa, taa yake wake Bwana, kuzimu na mizimu simone, bali neema yako iwe pamoja nao daima, kwa jina la Yesu. Nawazikilisha moto, ukuta wa moto, ukuta wa moto. Hakuna pepo, hakuna mzimu atakarudisha neema ya Mungu iliyoko mahali hapa nyuma, katika jina la Yesu. Na watu wanaokuja mahali hapa, wanaopenda kuja mahali hapa, wape kibali, wape ushindi katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili yako. Utasikia sauti yako na kila ambacho umekusudia kwangu. Damu ya Yesu iniwezeshe katika yote uliachilia kwangu. Naamini ye Bwana, mkono wako utanisaidia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Uko tayari kunisikiliza kwa dakika chache? Amen, amen. Kwa sababu ya muda, natamani basi tuingie kwenye neno letu, alafu tukaombe. Kumbuka leo ni siku ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa kuna kifungo inaweza ikaachiliwa leo ikakuachia ukawa huru. Sema amen. Amen. Kila kitu tulikuwa na kitu tunasema ijue nguvu ya ufufuo ili uweze kushinda katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Na tumeingia ndani kabisa kwa sababu najua leo ni mwisho wa mwezi. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kuachilia juu yako juu ya somo hili la nguvu ya ufufuo. Neno kuu ni Ezekiel 37 mstari wa kwanza hadi 10. Wale ambao wameangalia walikuwa wanaifuatilia, Mungu alimchukua Ezekiel katika roho akamwonyesha mifupa mikavu, akamwambia, je, mwanadamu, mifupa inaweza kuishi tena? Akamwambia, wewe wajua Bwana. Akamwambia, itabirie mishipa, akaitabiria mishipa ikatokea. Itabirie ngozi, akaitabiria ngozi ikatokea. Lakini hawakuwa na pumzi kwao, hawajasimama. Mungu akamwambia, itabirie pepo nne, alafu apate pumzi ya watu. Akatabiria, wakapata pumzi, wakasimama jeshi kubwa kwa miguu yao wenyewe. Amen. Katika ulimwengu wa roho unapofufuliwa unapata nguvu ya kutembea, nguvu ya kutembea katika yote unayofanya. Kuna watu ambao tunatamani sana Mungu atuinue, lakini hatuamini saa ingine kuwa Mungu anaweza akaua na kuuisha. Mungu anaweza akaua na kuuisha. Maana ukiona kitu kimeuawa usiogope, sababu kuna kufufuliwa tena. Ndio maana Ayubu anasema kwamba usiogope utakapokatwa, kuna kufanyaje? Utachanua tena, utachanua tena. Watakapokuangusha utaamka tena, utainuka tena. Kwa hiyo ina maana watakapokuangusha usiogope, utainuka tena. Watu wengi wakiangushwaga na kata tamaa. Unapokata tamaa, unapoangushwa, hujataka basi nguvu ya ufufuo. Yamkini Mungu ameachiliwa kuangushe ili ajitukuze. Lazaro haikuwa wakati wake wa kufa, lakini Mungu alitaka kujitukuza kuwa anaweza kufufua mtu aliyekaa siku nne kaburini. Ni kitu ambacho hakiwezekani kibinadamu. Hata leo ukimwambia daktari kuna mtu anaweza kukaa mochwari siku nne akafufuka, haiwezekani. Kisayansi haifanyaje? Haiwezekani. Labda ndani ya masaa matatu anaweza akasema huyu mtu amefanyaje, alikuwa amezimia. Yesu angemfufua Lazaro ndani ya masaa matatu manne, angesema alikuwa amefanyaje? Amezimia. Kwa alipozimia basi alipata nafasi ya kurudi tena, lakini aliacha amewekwa kaburini. Alimwambia kabisa, ndugu yetu Lazaro amelala. Sasa wanafunzi wanasema kama amelala si ataamka tena. Sasa alikuwa afikiri nafikiri kwamba mwenzao alikuwa amekufa. Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini tutaenda kumwamsha tena. Sasa walikuwa haelewi kinachoendelea. Angalia kilichotokea. Yesu akakaa mpaka siku nne ikaisha. Anakuta watu waombolezaji. Maana zamani Wayahudi lazima waomboleze siku 7. Nakuta waombolezaji wanalia, wanawatuliza kina Mariamu. Walipomuona akamwambia, ndugu yangu, ungekuwepo Yesu, ndugu yangu asingekufa. Yesu akamwambia, hata sasa inawezekana kuona utukufu wa nani? Wa Mungu. Hata sasa inawezekana. Wakasema, Bwana, ungekuwepo tu, ndugu yangu asingekufa.
Imekuwaje akafa? Si nini? Maneno mengi. Lakini Yesu akamwambia hata sasa ukiamini utukufu wa Mungu unawezekana. Unafanyaje? Inawezekana. Maana kile ambacho Mungu alikusudia inawezekana kutokea. Walibishana sana. Baba baadaye akamwambia, oh, mimi ndio ufufuo, mfungua nini? Ufufuo. Maana anasema kwamba najua wewe ndio ufufuo sawa, lakini siku ya mwisho Yesu akasema hata sasa mimi namfufua. Huo ufunguo ninao hata sasa. Ilikuwa ni vita sana. Lakini baadaye akamuuliza mmemweka wapi? Akamwambia pale. Akamwambia ondoeni jiwe. Jiwe maana yake roho ya kutokuamini. Akamwambia ndugu, na sasa baba Bwana ananuka maana na siku nne katika kaburi. Akamwambia hapana. Niwaambia, je, mkiamini hamtaona utukufu wa Mungu? Yaani amini tu kuwa Mungu anaweza. Ilikuwa ni vita sana pale. Lakini baadaye walipotoa ile jiwe, Yesu akamwambia Lazaro toka nje. Lazaro toka nje.
Nchi
Sema toka nje. Akatoka mtu aliyefungwa sanda. Yesu akasema mfungueni aende zake.
zake
Pigeni Yesu makofi kwa ajili. Sema kuna kuishi tena.
kuna kuishi tena.
Baada ya kufa kuna kuishi tena. Soma kitabu cha Yohana 11 26 na 46. Sasa kuna vitu ambavyo inatakiwa ujijengee katika hii somo la ufufuo. Jijengee vitu vitatu. Andika kabisa. Jijengee vitu vitatu. Mimi napeleka vitatu vitatu kwanza ili ukue. Jambo la kwanza, uwe na imani yenye tumaini. Imani yenye tumaini. Imani yenye tumaini ni imani inayokuimarisha kuwa hata sasa, hata kama imeharibiwa hichi kitu, kuna kuinuka tena. Imani yenye nini? Matumaini. Kuna watu wana imani lakini hawana matumaini tena. Kuna kitu naweza kauawa ukajikuta ukasema kwamba mimi hichi kitu hakitawezekana tena. Anasema hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie.
Amini
Unapokuwa na imani yenye matumaini, unajua kabisa hata kama hichi kitu kimekufa kitafufuka tena. Fanya hivi, kitafufuka tena.
tena.
Kitafufukaje? Mungu anajua. Kwa Mungu anahitaji imani yenye matumaini. Utamlinda yeye anayekutumaini wewe, kwa kuwa anakutumaini katika amani kamilifu. Utamlinda yeye anayekutegemea wewe. Mungu amlinde kila mtu kwa kuwa anakutumaini wewe, sababu unamtumaini yeye, anakulinda. Isaya 26 mstari wa 3. Mungu amlinde kila mtu. Na ndio maana saa nyingine sikilize, unaweza ukawa na watu kumbe hawana imani ulionayo. Biblia inasema hivi, mtu mbaya ajapofadhiliwa hata acha kufanya mabaya katika nchi ya unyofu. Kuna mtu ambaye unaweza ukasema uko naye kiimani, kumbe hata kama yeye huyo mtu sawa ana imani, lakini kwa sababu ndani mwake hana matumaini, atafanya ubaya katika nchi ya unyofu. Nchi ya unyofu ni ipi? Ni mahali ambapo ni patakatifu. Atafanya ubaya tu, sababu ndio maisha yake. Sasa mtu aliyekosa imani yenye matumaini, unajikuta saa ingine umemkosea Mungu. Umemkosea Mungu kwa malalamiko na manunguniko. Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Inakuwaje? Kwa nini uruhusu hichi kitu? Yaani malalamiko tu. Na mtu mwenye malalamiko katika maisha yake, hata apate jambo zuri namna gani, atalalamika tu. Mfano, mtu ambaye riziki yake hata akifanikiwa, unaweza kupata milioni 1. Anasema, ningepata hata milioni 10 ingenisaidia. Lakini milioni 1 ulikuwa una. Hata milioni 10, hata milioni 10, ningepata hata 20, yani ndio ingenisaidia. Huyo mtu analalamika. Hata apewe dunia nzima, atalalamika tu. Lakini mtu ambaye anaitosheleza, ana imani yenye matumaini, akipata anachopata anamshukuru Mungu wake. Mungu asante, kwa sababu kuna wengine ambaye hawana hii. Wako wengine ambao wanalia leo. Mfano leo ukienda Sudani, Sudani wanasema watu milioni 25 wanahitaji msaada ya chakula. Milioni ngapi? 25. Angalia hicho kitu. Hawana msaada wa chakula. Watoto wanakufa utapiamlo. Kule mtu akipata mlo mmoja anamwambia Mungu asante, leo umenitemea mdomo. Wewe unakula milo mitatu pale unalalamika. Na unakaa kwenye nchi ya Tanzania yenye amani na furaha na amani namna hii. Unakaa kwenye nchi ambayo ina fursa nyingi, ambayo dunia inaitafuta nchi hii.
Wewe bado unalalamika tu. Hamna Tanzania. Hamna. Sikiliza, watu wanafia baharini, wanatafuta maisha Ulaya. Wanaamua kufia baharini sababu kwao kuna shida. Ni sawa wale wakoma, kumbe wamesema tukikaa hapa kwenye hii kambi tulionayo ya kutengwa tutakufa. Tukienda mjini hamna chakula. Tuwafuate hao maadui, hao wanaosema wanaua watu. Alafu tukiishi tutaishi, tukiwepo salama tumekula chakula. Sema amina. Watu wanafia baharini, wanapanda kwenye boti hatarishi ili kusudi tu kujinusuru maisha yao. Wewe una nchi ya sikiliza. Tanzania ina fursa nyingi. Hakuna nchi iliyobarikiwa kama hii. Lakini hakuna watu wanaolalamika sana sana na manunguniko kama Watanzania. Unajua kama hujatoka Tanzania huwezi kujua thamani ya Tanzania. Na mimi nilipotoka Tanzania nikaenda nchi nyingine nilijua thamani ya Tanzania. Ndio nimejua thamani ya Tanzania. Hapo nikasema I see, kumbe tumebarikiwa. Ndio siku ile mara ya kwanza nikaanza kuiombea Tanzania kila siku. Ndio maana hata ukiona madhabahu yangu Tanzania yupo. Angalia, handkerchief yangu Tanzania yupo. Sema amina. Kwenye sadaka Tanzania yupo. Kwa sababu Tanzania nampenda. Sababu najua hakuna nchi kama hii. Naipenda, naiombea kwa moyo mmoja. Na silalamiki. Sababu saa nyingine unasema sikiliza, watu wanaowasumbua saa nyingine vichwa ni wanasiasa. Lakini hakuna mwanasiasa leo ataingia kwenye kiti atakuletea chakula. Yupo. Yupo atakuletea chakula. Tuongee ukweli. Atakwambia atakuletea mayai, atakuletea hiki. Akiingia anasema ni kwa propaganda, siasa ni propaganda bwana. Na unamwamini kabisa, hapo akiingia, ngoja aingie kwanza akusalimie vizuri. Umeshamwona mbunge anayegombania ubunge? Unaona jinsi anavyochanganya na wananchi. Akishapishwa kwa mbunge. Sasa yeye anapepea na gari yenye tinte, si ndio eh? Anapepea. Sasa hiyo ni mheshimiwa. Akitoka anatembea namna hii. Ana mabodyguard. Umsogelee saa hiyo. Ngoja saa ambayo anagombania. Jamani nitawaletea. Mimi ni mtu wa watu. Hey, anacheka na nyie. Lakini ngoja apate. Hata rais ngoja apate. Sababu nisikilize, tunagombania lakini ile kitu kishapata madaraka, moyo inafanyaje? Inajitukuza, inasema nimeshapata. Sasa ni madanganya washenzi. Na ndio maana mwanasiasa akikushawishi nenda akafanye fujo, mwambie sifanye ngo, nenda akafanye na wewe. Wao wanasukuma watoto wa maskini wakafia barabarani. Ah, tudai haki yetu. Kumbe wao wamekaa wanapiga nne na watoto wao, wao wamejificha wanaangalia nyinyi mnachoma matairi, mnapigwa marisasi mnakufa. Hapana, hapana. Lazima uwe na imani yenye matumaini kwamba nchi hii ya Tanzania lazima tuilinde wote amani yake. Sababu ni nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Jamani, nchi gani ambayo salama leo ipi? Ipi leo utakimbilia ni salama ipi? Afrika Mashariki ni ipi? Kama Tanzania ipi? Sema Mungu nisaidie. Ni nchi ya amani peke yake. Na ni nchi ya utulivu peke yake. Tunaitwa wajinga lakini bora tuitwe wajinga lakini tunaishi kwa amani. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Kuliko kuishi wenye akili tunaoa na mtutu, watu wanaishi leo maisha ya umaskini ya kutupwa. Sudani ni nchi ambayo ina mafuta. Na ni nchi ambayo ina mafuta, ina utajiri wa mafuta ile nchi. Na ni nchi ambayo ni mojawapo ya nchi ambayo ina mafuta mengi. Lakini leo ni maskini wa kutupwa. Watu hawana mahali pa kukaa, wanakaa kwenye kambi na watoto na nani? Nakwambia watu wanakufa kwa shako, watu wanakufa na kipindupindu. Lazima ujue kwamba amani ya nchi yako lazima uilinde wewe mwenyewe. Sema Mungu nisaidie. Sema kuanzia leo, kama kuna roho imekaa ndani yangu ya malalamiko na manunguniko, kama wanasiasa, nafungia mlango kwa damu ya Yesu. Sema nafanya hivi, sema nafungia mlango. Unajua mtu anakusukuma anakuambia pigana, yeye anarudi nyuma. Oh, na wao huko anasema alikuwa anapigania nchi yake jamani, tumshike kwa amani. Umeshakufa, ndoto zako zimeishia hapo. Utarudi tena? Sema sitarudi tena. Ndoto zako zimeishia hapa. Unaweza ukafa ukaambia nani amekwambia ukaandamane barabarani? Na maana sasa ukiona watu wanaandamana usiandamane wewe. Wewe nyamaza kimya. Usiingie kwenye ushabiki wote. Katika vitu ambavyo mimi sina ndio siasa. Namshukuru Mungu sina hiyo. Wala sina ushabiki wa ajabu ajabu. Mimi na ushabiki watu wamjue Mungu aliye hai. Haleluya. Hiyo ndio nitaandamana usiku kwa sababu ndio kazi Mungu amenipa. Haleluya.